Ile regime nyingine ilikuwa hatukuwa tunajua vile bursary inapeanagwa. Sisi hatufichagi. Yeye alikuwa anapata 2 million kidogo anagawia watu wachache wenye ingeweza. So mimi nilikuta hii 2 million, gavana akaongeza 1 million ikakuwa 3 million. Mimi nikaona hii pesa yetu ya project. Pesa yetu ya project ni 23.8 million. Nikaona sisi Shabi, si tuko na street lights, si tuko na mtaro, tuko na lami. So sisi hatuhitaji pesa mingi sana ya development. So hii pesa tukakata 7 million, tukatoa kwa development, tukaipeleka kwa bursary ndio watoto wasome. Siko sawa? Kama ningetaka, si ningeacha tu ikae kwa development hapo, mimi nitafutage hapo watu wanaenda wanafanya hizo job, tunafanya mambo yetu huko. Lakini mimi niliona hapana, wacha tusomeshe watoto. Mimi ile legacy nataka kuacha hii Shabab ni ati tulisomesha mtoto na mzazi alisomesha mtoto bila pressure. Hiyo ndio legacy mimi nataka. Tukikutanaga tu unaniambia tu asante, mtoto alisoma, alimaliza, ako kazi, ako nini. Hiyo peke yake ndio mimi nataka. Sitaki mambo mengine. Kila ground vile nyinyi mnasema. So siku hiyo ikifika mimi mtaniambia tuende hivi, mimi naenda. Bali mtaniambia tuende sisi tunaenda, hakuna kungojea ngojea. Nasikia kuna jamaa wamekuja wanataka kusimama, sisi tunawaambia karibuni, wakuje kwa race, wakuje tupambane, si ndio? Baada kuna mzee mwingine sijui anaitwa Kamau, alienda akasimama Kihingo, akupata. Sasa amekuja hapa Shabab, anataka kusimama Shabab, mpaka kura hajabadilisha, bado ni ya Kihingo. Na bado anataka anazunguka huko. Sasa huyo siache tu bwana, hii kiti ya Shabab ni ya watu wa Shabab. Hata mimi siku ile nitatoka na make sure ni mtu wa hapa, mwenye mtoto amezaliwa hapa, mtu ya hapa, ananifuata vile Kamau tu alifanya ama aje? Sasa message yetu kwake ni arudi tu Kihingo kwa roho safi. Aje sisi wa sisi na kina Mwangi huyo hapa na hao wengine wanataka kuja kina Ali, Devi, wakuje sisi tupambane hao watu wa Shabi, si ndio? Lakini ikifika hapo mimi mnishikilie watu wangu. Tutembee pamoja. Hebu tuone mikono, hebu tuone haya, asanteni. Hapo sawa eh?
Kabisa ni kupongeza mheshimiwa wetu, ametushikilia kutoka wakati watoto waliingia shule. Kila mwaka anatupia basari. Mungu azidi kumbariki na kumuinua na kumuongoza kwa kila kazi anafanya, Jehova anamuongoza. Na nasema sisi wa mama Wathiai two term. Kuanzia tuseme kuanzia hata governor hata yeye two term, sababu governor na MCA wanashikana. Mungu awabariki.
Kanyangie hapo miaka ingine 5 tuko na wewe, shikilia Wathiai, Wathiai. Ah!
Toke mbele aseme anataka MP 2032, lakini 2027 barabara ni direct two term bila kusimamisha, two term direct, hakuna kusimama. Kwa hivyo wazee siwe na shaka hata kidogo, barabara iko nywee, iko sawa kabisa.
Sijawahi kosa bursary. Nashukuru Mungu, mtoto wangu hajawahi kosa bursary. Lakini wakati nilikuwa hapa miaka 15 nililia hiyo ofisi sana, sikupata bursary miaka 15. Nashukuru Mungu.
Hii sasa ni mwaka ya ngapi mami? Ya tatu. Anatuletea basari kwa vijiji, si ndio? Kwa sababu sahii maisha ya sahii watu wanang'ang'ana na kibarua kutafuta jinsi ya kujikimu. So ile muda yako kidogo uko nayo, tunakutafuta, tunakuletea forms.